Karibu mpenzi mtazamaji wa Star TV ikikutangazia kwa sasa toka jijini Dar es Salaam katika Watanzania Tuongee Magazeti asubuhi ya leo. Kukuletea matangazo haya mimi ni Shaban Juma na kukaribisha ikiwa leo ni Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2015, na moja kwa moja naanza gazeti Mwananchi lenyewe likiandika Ukawa wakuna vichwa saa 48. Moyo asema nilitumwa kumshawishi Seif akubali matokeo 2010. Habari nyingine ikiandika mahakama ya mbana mbunge aliyetelekeza mtoto, kumbe Yanga ni jogoo la shamba. Habari hii ya kimichezo ikiwa imejitokeza ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Jerry Silaa ampa Magufuli mbinu za kushinda uraisi. Meya wa manispaa ya Ilala Jerry Silaa amemtaka waziri wa ujenzi Dr. John Magufuli kuangalia uwezekano wa kuongeza fedha za mfuko wa barabara katika mkoa wa Dar es Salaam ili kujihakikishia kura ikiwa atagombea uraisi kama anavyotajwa. Habari nyingine yasomeka hapa, mahakama ya mbana mbunge aliyetelekeza mtoto. Mbunge wa Dimani Zanzibar CCM ambaye alishtakiwa kwa kutogharimia malezi ya mtoto wake sasa atalazimika kutoa shilingi 200,000 kila mwezi kwa ajili ya matunzo, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliamua jana. Kada Chadema kumvaa waziri Kitwanga. Mwanasheria na wakili wa kujitegemea jijini hapa Amani Kisinza amejitosa kuwania ubunge katika jimbo la Misungwi mkoani Mwanza, akijigamba kuwa ana uhakika atashinda. Habari hiyo ikiwa imeandikwa namna hiyo katika gazeti Mwananchi. Ukawa wakuna vichwa saa 48. Saa 48 zilitumika kutafuta mwafaka wa majimbo yenye utata ndani ya umoja wa vyama vya upinzani zimekatika, huku mvutano kwenye majimbo 12 kati ya 239 waliopanga kugawana ukishindwa kupatiwa ufumbuzi. Likiwa limeandika namna hiyo gazeti Mwananchi. Wasira abanwa. Uchaguzi wa mwenyekiti wa mamlaka ya mji wa Bunda mkoani Mara uliokuwa ufanyike juzi umekwama baada ya wajumbe wa vyama vinavyounda Ukawa kupinga sheria zinazomhalalisha mbunge wao Stephen Wasira kushiriki uchaguzi huo. Likiwa limeandika namna hiyo gazeti Mwananchi. Kiduchu wajiandikisha daftari la kudumu la wapiga kura Iringa. Kazi ya uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura mkoani Iringa imeanza huku kukiwa na mwitikio wa wananchi ukiwa hafifu kutokana na wengi wao kutofikiwa na matangazo na kutojua vipimo vilipo vituo vya kupigia kura. Likiwa limeandika namna hiyo gazeti Mwananchi. Gazeti Rai Tanzania laandika uchaguzi mkuu Ukawa washtukia njama chafu. Vyama vinavyounda umoja wa katiba wananchi Ukawa vimedai kwamba kuna njama za kuvuruga uchaguzi mkuu wa Oktoba ili Rais Jakaya Kikwete aendelee kubaki madarakani. Wabunge wanenepesha ng'ombe siku ya mnada. Vikao vya katiba, vikao vya kamati vya dorora, wengi wajichimbia majimboni kwao. Sumatra ndio chanzo cha ajali, asema Sita. Maadhimisho Mei Mosi yakosolewa. Maadhimisho Mei Mosi yakosolewa. Wadau mbalimbali wamekosoa maadhimisho ya sikukuu ya maadhimisho ya wafanyakazi duniani yanayofanyika kitaifa jijini Mwanza, wakielezea kutoridhishwa kwao na mahudhurio ya wananchi. Habari nyingine yasomeka Selcom wavuliwa uwakala TANESCO yadaiwa kukosa ufanisi kwa wateja kukwepa kodi. Mradi wa umeme Dar wa shilingi bilioni 800 wakaguliwa. Wakala wa TANESCO wa utoaji huduma za malipo ya matumizi ya umeme nchini Luku, kampuni ya Selcom imenyang'anywa kazi hiyo. Kauli hiyo ilitolewa jana na waziri wa nishati na madini George Simbachawene akisema Selcom imeshindwa kufanya kazi kwa ufanisi na hivyo kusababisha usumbufu na matatizo makubwa kwa wateja wa TANESCO. Habari nyingine yasema maliasili kuongeza askari wa doria. Wizara ya Maliasili na Utalii ina mpango wa kuajiri askari wa doria 500 na maofisa wa wanyamapori 111 kati ya sasa na Julai mwaka huu ili kuimarisha ulinzi wa wanyamapori. Likiandika namna hiyo gazeti Raia Tanzania. Andika tena, wabunge wanenepesha ng'ombe siku ya mnada. Wakati mwezi wa uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu ukizidi kukaribia, homa uchaguzi huo inajidhihirisha wazi ndani ya vikao vya kamati za bunge vinavyodorora kutokana na mahudhurio duni. Likiwa limeandika namna hiyo gazeti Raia Tanzania. Gazeti Tanzania laandika Ukawa yasema kuna njama JK kuongoza hadi 2017, wahofia wabunge kupitisha muswada wa kusogeza uchaguzi mkuu. Jaji Lubuva asema hizo ni hisia zao uchaguzi Oktoba mwaka huu. Vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa vimeibua madai mapya ya kuwapo njama za serikali za kutaka kusogeza uchaguzi mkuu hadi mwaka 2017. Kwa mujibu wa umoja huo, hivi sasa serikali ipo katika maandalizi ya kupeleka muswada wa sheria bungeni ili kumwongezea miaka miwili Rais Jakaya Kikwete abaki madarakani. Habari nyingine yaandika Mei Mosi tamu chungu kwa wafanyakazi. Habari hii ikiwa imeandikwa ukurasa wa 4. Sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi ya mwaka 2010 ilikuwa chungu katika utawala wa Rais Jakaya Kikwete baada ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA kutangaza mgomo wa wafanyakazi ili kuishinikiza serikali kuongeza mishahara na mafao ya uzeeni pamoja na kupunguza kodi ya mishahara. Habari nyingine yaandika Nyalandu apiga marufuku wa Marekani hifadhini. Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu amewaagiza wakurugenzi wa mamlaka ya hifadhi Ngorongoro NCAA, shirika la hifadhi za taifa TANAPA kuzuia shughuli zote za kikundi cha wanajeshi wastaafu wa Marekani ambacho kinadai kupambana na ujangili nchini. Habari nyingine yasema uwekezaji umenufaisha wazawa. Dkt. Mahanga. Serikali imepongeza kampuni ya bia Tanzania TBL kwa kufanya uwekezaji wenye mafanikio kwa kuwapatia ajira wazawa. Nikiachana na Mtanzania na Zanzibar Leo, hapa laandika Dr. Shein aipongeza TRA, mfumo mpya wa forodha waandaliwa. Shehena ya kokaini ya banwa Uingereza, meli ya kamatwa imesajiliwa Tanzania. Uingereza imekamata shehena kubwa ya dawa za kulevya aina ya cocaine ambayo haijawahi kukamatwa ikiwa zinasafirishwa na meli MV Hamal iliyosajiliwa Tanzania. Habari nyingine yaandika ukatili wa kutisha wakabili wafanyakazi majumbani. Wakati dunia leo inaadhimisha siku ya wafanyakazi duniani, chama cha wafanyakazi wa hifadhi mahotelini, majumbani na kazi nyingine CHODAWU kimesema kuna ukatili wa kutisha unaofanyiwa wafanyakazi wa majumbani. Nikiangalia habari nyingine hapa, asema Dr. Shein aipongeza TRA, ni habari ikitokea ukurasa wa kwanza wa Zanzibar Leo.